Nataka nikuulize swali mpendwa. Unafikiria Mungu anaweza shindwa na mahitaji yako? Mahitaji yako ina gharimu nini? Wewe unatumianga nini na nini kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi? Hiyo ambayo unafikiria inalemea Mungu. Nataka kuongea na a serious believer, mtu ambaye ameokoka na anamaanisha katika wokovu wake. Biblia inasema in Genesis, in the beginning God created heaven and the earth. Yaani mpendwa, God is a manager, an author of the universe, a creator, a fashioner. Yaani with no reference, Mungu alifanya mbingu na nchi. Hakuwa anasoma kitabu chochote ambacho kilimuongoza katika kuumba kwake. No reference ni kusema kwamba hakuna mahali kwingine ambapo Mungu alikopi kuumba mbingu na nchi. Hakuna material, nasema kwamba aliumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana, na hakuwa na material ya kuumba mbingu na nchi. Ushaiona mtu, kampuni ambayo ina manufacture products without materials, ama mtu ambaye anaumba vitu bila material? Wakristo wengi wamelimit sana Mungu, na ndio maana matokeo ya maisha yao yamekuwa madogo vile ambavyo wanalimit Mungu. Na mpendwa, nimekuja kugundua sana katika scripture ya kwamba ufunuo ambao haujui hauwezi ukakusaidia kamwe. Mungu, unajiuliza ya kwamba Mungu, we unaona foundations za dunia zinakaa wapi? Ukiangalia dunia imechanganya hata wanasayansi. Wengine wanasema dunia ni flat, wengine wanasema dunia ni kama iko round. Wameshajaribu kutembea mpaka astronauts mbingu ya pili, lakini wameshindwa kufika mbingu ya tatu, kwa sababu the wisdom of God iko very deep kwa akili za kibinadamu. Una imagine Mungu, yeye ni author wa the universe, na tangu Mungu aumbe dunia haijawahi mlemea kuimaintain. Akafika mahali akasema ati sijui ati sasa kwa vile nimetengeneza jua limekaa sana bila kufanyiwa service, chukue jua niende niweke mahali wiki mzima hakutakuwa na jua nilifanyie service. Hakujawahi fanyika hivyo. Kila asubuhi ikifika unaona jua limetokelezea. And one sun is serving all the universe. America, yani Africa, kila continent inategemea one light. Ndio uone ukuu wa Mungu, vile Mungu ni mkubwa. Wanategemea sunlight, sunshine peke yake. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza tengeneza kitu chochote ambacho kinafanana na jua na kilete matokeo ambacho jua inaleta, kilete vitamins ambayo jua inaleta. Na Mungu amesustain universe yote kwa uweza wake tu. Mungu hajawahi fika mahali aseme ati hii maji ya bahari mahali inatokanga sasa kumekauka, wacha bahari zipunguke maji. God is a sustainer of his projects. Anything that foundation yake inatokana kwa Mungu, anaisustain mwenyewe, na huwa hahitaji msaada wa mwanadamu kusustain kile kitu ambacho ametengeneza. Hujaisikia mahali ati sijui papa wale wanakaa baharini wamekosa chakula, Mungu amekosa kusupply, wale samaki wakubwa wakubwa wakakosa kula wakakufa. God anawasustain. Hujawahi sikia mpendwa ati milima imekataa kuwa milima juu ni kubwa sana, sasa iseme wacha tuiname kidogo kwa sababu hatuna nguvu ya kusimama. Mungu amesustain kila kitu kulingana na uweza wake na vile ambavyo alikifanya. So what am I trying to say, brethren? Mungu, yani Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu mkubwa sana. God is not limited in any way. Mungu huwezi ukafunga Mungu ukamweka chini mpendwa. God is very great, the master of the universe, the creator of the heavens and the earth. Mpendwa, Ukisoma Genesis, Bible inasema the earth was formless and void. And God said, yani ati Wakristo wengi wengine wanasemanga ati niko formless na wanasema wameokoka. Wewe ni kama unamtusi Mungu. Huwezi ukasema ati niko formless na unasema umeokoka. Earth was formless and void. Mpaka Mungu akaingilia akasema let there be. Wewe Mungu aliingilia maisha yako, alafu unasema bado ati niko formless. Hiyo ni kama kudhihaki Mungu. Sasa kama huyo mfano yote mwenye nimekupatia, Mungu ana sustain dunia kwa uwezo wake wenyewe. Wewe mtu mdogo tu huyo, wewe una mahitaji ya pesa ngapi hiyo ambayo Mungu anaweza shinda kukusustain? Huo mwili wako uko na magonjwa gani ambayo Mungu mwenyewe mwenye aliufanya akautengeneza anaweza shindwa kuyashughulikia? Hata wewe mwenyewe mpendwa, unajua hauwezi ukatengeneza kitu ama ukafanya uvumbuzi wa kitu na ukaitengeneza alafu kikaharibika, alafu uletewe uambiwe kwamba hii kitu imeharibika, na uiangalie na uanze kusema ati sijui shida iko wapi, sijui imeharibikia wapi. Maana wewe ndio umeitengeneza, unajua nje mpaka na ndani, na wewe ni project ya Mungu. Wewe Mungu ndiye alikuumba, anakujua nje na ndani, anajua figo zako zikitaka kufail nini anapaswa kufanya ili ya kwamba zianze kuwork normal. Mungu anajua vizuri every part of your body. Anasema ya kwamba anajua mpaka hesabu ya nywele zako. Can you just imagine? Ati hesabu, wewe unaweza hesabu nywele zako, utakesha hapo usiku na utapeana wrong numbers na hata zingine hautahesabu. Mungu anasema anajua mpaka the numbers of your hair. Can you just imagine? Alafu sisi tunakosa kuamini huyo Mungu ya kwamba anaweza akasupply all of our needs. Unajua kitu ambacho kinafanya mara mingi Mungu anakaa mbali na Wakristo ni kwamba Wakristo wakifanya jambo lolote wanafanyanga for their own glory. Paulo anasema ya kwamba I am crucified with Christ. And na sio mimi ambaye ninaishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kama umeokoka kamili na unamaanisha, you must first die. Ukufe mwili wako, alafu uanze kuishi, Kristo aanze kuishi ndani yako. Sasa akianza kuishi ndani yako, unaanza kuishi kwa imani, kuamini lile neno la Mungu na kuamini ya kwamba with God nothing is impossible. Na umpatie mizigo yako yeye akubebee, uache kubeba mizigo yako. Ni siku ya leo ambao watu wamebeba mizigo ya maisha yao mpaka wamekosa kumpa Mungu nafasi yake, naye Mungu basi akawaachia wang'ang'ane wenyewe kwa sababu wametaka kuibeba. Siku ya leo wachungaji wamebeba makanisa kwa akili zao. Hii kanisa ambayo naibeba kwa akili yako, Yesu Kristo ndiye aliifia msalabani. Na kama aliifia msalabani, basi ni project yake yeye mwenyewe. Na yeye ndiye ako na manual ya kurun, how to run the ministry, how to run the marriage, how to run the business, how to run everything. He is the author and the perfecter. Kama yeye ndiye author, so yeye ndiye anapaswa kuperfect, to make it perfect. Kama yeye ndiye author na wewe unataka kumanage wewe mwenyewe kui make it perfect, you will not manage. Yesu Kristo, Mungu ndiye author of marriage. So yeye ndiye anaweza tu kuifanya ikuwe perfect. Sasa kama ukinunua gari ya Toyota kwa kampuni ya Toyota, alafu inaharibika unapeleka kwa kampuni ya Mazda, hizo spare parts haziwezi ingiana, na hiyo ni akili tu ya kawaida ambayo unaelewa. So watu wananunua ndoa kwa Mungu, wanaenda kuimanage wenyewe, and it cannot work that way. Watu wananunua biashara kwa Mungu, wanatoa biashara kwa Mungu, wanaenda kuimanage kule msituni. It will not work that way. Unanunua ministry, Mungu anakupatia mwito wa ministry, alafu unataka kuirun na akili zako mwenyewe, you will not manage it. Najaribu kusema nini wapendwa? Ya kwamba our God is so great, great ya kwamba aliweza kufanya mbingu na nchi kwa uwezo wake.
Kwani wewe nyumba yako inalipa pesa ngapi hiyo inakukosesha usingizi? My sister, school fees yako ni pesa ngapi hiyo inakukosesha usingizi usiku yote ulali? Ndoa yako iko na shida gani ambayo inakukosesha usingizi ya ulali? Mchungaji, ministry yako iko na issue gani ambayo inakukosesha usingizi haulali? Rudia manual mahali ulinunua, mahali ulitoa hiyo ministry. Rudia manual mahali ulitoa hiyo ndoa. Manual iko kwa Mungu. Mpatie, mwambie naamini ya kwamba you are so great God. You cannot allow your project to fail. You cannot fail to sustain your project. Project ambayo Mungu ulianzisha mwenyewe, huwezi ukashindwa kuisustain. Kama Mungu hajashindwa kusustain jua liwache kuwaka, wala mwezi usiku uache kuendelea kuwaka, wala mvua, Mungu hajashindwa kuisustain. Maisha yako wewe mtu mdogo tu, kama mtu kadogo tu hivi, maisha yako at fare ya kwenda kazini shilingi 100 inakuuma kichwa mpaka unakosa usingizi. What is 100 bob before the Lord? Ati mafuta ya kuweka kwa petroli ya gari uende huduma mahali. What is petrol before the Lord? Biblia inasema ya kwamba silver and gold is mine, says the Lord of hosts. Fedha na dhahabu ni zake. Mpendwa, Biblia inasema ya kwamba mbinguni kuna barabara za dhahabu. Pure gold, ati barabara za dhahabu kule mbinguni watu wanatembea hapo. Alafu wewe unagomea Mungu, unajikwaza kwa Mungu ati kwa sababu kuna pesa fulani umengoja sana hujapata. Ni kwa vile haujaamini ama hujaelewa the greatness of our God. Our God is so great, brethren. Mungu wetu ni mkubwa sana, na upendo wa Mungu kwa wanadamu uko very deep, ambapo tena usipojua kwamba upendo wa Mungu kwako ni mkubwa, ukikosa huyo ufahamu ya kujua upendo wa Mungu jinsi ulivyo kubwa kwako, upendo huo hauta manifest kwako. You must first know ya kwamba Mungu anakupenda ndio hiyo upendo imanifest. Mungu huwa haonyeshangi upendo wake kwa watu ambao hawajui. You must first know that God loves you. If you don't know that God loves you, it will seem like he don't love you. So brethren, yosema ya kwamba cast all your burdens unto God because he cares for you. Mimi sijui ni mzigo gani huo, lakini wekelea Mungu. Yaani Bible inasema ya kwamba Yesu aliwaambia mitume ya kwamba si Mungu anajua mnapaswa kula, mnapaswa kunywa. Si Mungu anajua unapaswa kusomesha watoto. Si Mungu anajua unapaswa kulipa nyumba. Labda wewe ndio haujui ya kwamba anajua, lakini anajua. Wewe sio kulalamika, ni kumwambia najua unajua. Sasa naamini wewe ni mkubwa sana, unaweza fanya njia. Wakati ambapo wa kutoa kodi ilipofika, Yesu alituma mitume waende wavue samaki, watapata hapo coin, waende walipe kodi. Mungu anajua mahali hiyo mahitaji ambayo unahitaji hiyo pesa mahali ilipo. Mungu akubariki sana mpendwa. Let us have a revelation and a knowledge that our God is so great. Kama anaweza sustain all the universe, mbona sustain maisha yako wewe? Mbona sustain ndoa yako? He is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask or think, in the name of Jesus Christ. Mungu akutendee muujiza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen.